Tamasha la siku ya wananchi. Na sasa mwenzetu Ali Bakari, kama ambavyo nimekudokeza hapo awali kwamba atakuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa uwanja ni wake, tunaungana naye ili aweze kutufahamisha kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes, ni kilele cha wiki ya mwananchi ama Mwananchi Day unaweza kusema hivyo, kama tulivyotangulia kusema awali. Mwanzo kabisa tulianza kwenye magazeti. Mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani aweze kuyaona yale ambayo yameandikwa katika magazeti leo, lakini tukaenda nje ya gate la uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Umeona shamra shamra za mashabiki wa Young Africans ambao wengine wametokea hapa pa Dar es Salaam na wengine wametokea nje ya Dar es Salaam. Sasa tumeingia ndani hapa katika viunga vyenyewe sasa vya dimba la Benjamin Mkapa, na eneo nilipo unaweza kuona nyuma kule picha hiyo hapo unaona ni sehemu ya gari ama magari ya matangazo ya Azam TV ambayo leo hii mtazamaji wewe wa Viwanjani, lakini pia mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, ndio linakufanya wewe ulipia 28,000 kulitazama tamasha la wananchi leo hii. Magari ndio haya hapa tayari, baadhi ya vifaa vimekwisha shushwa na wapiga picha unaweza ukawaona hapa, miongoni mwao wana vibe la kutosha kabisa kuhakikisha ya kwamba wapo tayari kwa ajili ya kazi. Ni baadhi ya vifaa ambavyo tunatumia Azam TV kuhifadhia kamera na gari nyingine hii. Haya yote magari mawili unayoona ni kama gari moja tunaweza tukasema. Yeah, lile pale linabeba vifaa, hili pia hii sehemu inabeba vifaa, na huko ndani ni sehemu ya kurushia matangazo ambako production team inakuwepo ndani kule. Hawa mabwana unaoona watatu hawa ni watu wa IT ambao wanahusiana na masuala mazima ya internet. Ile production inayofanyika hapa ili iweze kukufikia wewe, ni lazima hawa ndugu zetu wafanye jambo kidogo.